Alama ya kengele itatokea. Shout out kwako mtu wetu wa nguvu. Karibu katika ulimwengu wa familia ya Uwoya Fashion. Mambo vipi? Langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata matukio mbalimbali ambayo tutakuwekea katika chaneli yetu. Huyu ndiye mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Elsie Dunbar. Alifariki na kufufuka. Aliishi miaka 40 baada ya tukio hilo. Hii ilitokea mnamo mwaka 1915 huko nchini Marekani, kusini mwa mji wa California, ambapo Elsie Dunbar aliyekuwa na umri wa miaka 30 alifariki akiwa na ujauzito aliyokuwa akikaribia kujifungua. Wakati maombolezo yakiendelea, asubuhi ya kesho yake dada yake alifika na kuhitaji kutazama mwili wa marehemu mdogo wake. Ndipo aligundua imefanyika coffin birth, lakini cha ajabu marehemu huyo alizinduka na kuonekana akitabasamu. Lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, lakini ikabidi kusiwe na msiba tena. Elsie Dunbar aliendelea kuishi na kufariki miaka 40 baadaye akiwa na miaka 70. Lakini coffin in birth ni hali ya mwanamke aliyefariki kujifungua. Hii hutokea baada ya mwili kuanza kuharibika ama kudecompose. Hivyo gesi iliyopo katika mwili ama katika mfuko wa uzazi wa mwanamke kuanza kumsukuma mtoto nje, japokuwa naye mtoto huwa anakuwa amefariki. Kwa kawaida miaka ya sasa ikitokea hali hii ya mama kufariki ikiwa mjamzito, kufanyiwa upasuaji mama na mtoto kuzikwa tofauti. Lakini miaka ya nyuma ilikuwa mama anazikwa na kiumbe chake tumboni. Hivyo baada ya muda coffin birth hutokea na mtoto kutoka kwa njia ya uke. Katika Je Wajua, leo ndo story ambayo tumeweza kukuletea ya binti ama mwanamke Elsie Dunbar ambaye aliweza kufariki akiwa mjamzito na hatimaye kesho yake wakati wa maombolezo alikutwa akajifungua ndani ya jeneza na pia akafufuka akiwa anatabasamu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata matukio mbalimbali. Hii ni Uwoya Fashion.